Jamaa ata introduce track yake moja ambayo ameshirikiana na Mwamba Joh Makini, na hii track ni moja kati ya tracks za msimu wa Extra Universe 2021.
Universe.
Yeah.
All right.
Bana, uko fresh? Hebu ongea na mami kidogo hapo. Alikuwa Marekani ndo karudi leo.
Eh bwana, so mambo vipi Odong?
Alright. Fresh inakuwaje sister?
Odong ina asili gani? Kimasai au nini? Odong.
Ipo kwingi kwingi kidogo. Odong unaipata kwa Wakenya, makabila ya Wakenya, unaipata kwa Waganda pia.
Oh. Okay. Aha.
So ipo kwingi kwingi kidogo.
So ikadondokea 255.
Yeah.
Jina lako kabisa kamili ni nani?
Ah no, mimi naitwa Jacob, jina langu kamili naitwa Jacob na Odong ni jina langu la usanii.
Aha. Okay. Alright. So pale Too Much Money wewe ni umekuwa signed kwenye hiyo label ya Too Much Money ama ni ile tu support za hapa na pale?
Too Much Money imekuwa ni support, imekuwa pia ni familia, lakini tupo kwenye hatua za mwisho kabisa za kusaini mkataba.
Oh, official.
Yeah.
Oh my gosh. So, sisi tusiongee sana, inawezekana kuna watu wanajua tumekuita kwa bahati mbaya. Hebu waonyeshe kidogo.
For sure.
Waonyeshe kama ni beats, Zero unampa beat au anapiga kapela?
Yeah.
Ungependelea nini? Upewe beat ama unatuonjesha kidogo?
Tungepiga biti hata moja tu.
Zero, amsha.
Yeah, for sure. Yeah, habari za jioni mabibi na mabwana. Wakubwa shikamoni, vijana wenzangu mambo vipi? Naitwa Odong, all the way kutoka Too Much Money. Ni msanii wa rap, nafanya hip hop, so karibuni kunisikiliza.
Shia. Aha. Aha.
Yeah. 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 Odong. Shout out to my team, Too Much Money, see you. Yeah. Sikia. Talk of competition hapa Bongo da. Waulize shacha kivumbi zaidi ya mkongo maana no to run. Kipaji halisi bila shobo ndani. Mpaka haters wanajiuliza umeumba kwa udongo gani? Japo napenda ile kwa ease. Now ya mjini ni hasira, double kisenga with my G's na nawachenga. Wao kujenga sio rahisi. I'm young and foolish man, so take me easy. Kiacha my hardcore nigga ghetto na roll na mami tu tuna kiss kiss tunachuja juice na kubali na ngoma za kwaito. Eti siku wananiita papito baada ya kupita mwingi mapito. Nilikuwa na ma idea ya my business legalize capital. Yote mapito nami ndo treasure. I got the danger. Wengi ma stranger rap ya kwangu ninyi ni bangers. Na sijawa famous bila vibe kama nipo Lemas. And why you say that? Maswali kubwa with the Texas. Yeah, kama mkujua mgenijua toka way back, nilisubiri mama sema go now, yeah bro. Shajifunza kuwa real na kustay black, japo hii mipalu tuna maintain hardcore, japo sometimes tuna hang out na kubang out na masela la maslay queen wapo, na nikikosa kikosi kazi au kikosi cha mizinga lafu mimi ndo captain hapo, na huu ndo muda wa kuwatoa kwenye mchezo. Kuna cheka cheko la kuboa kama Baba Levo nazitoa squeeze, naweza kusema napoa keko ni mizuka, utasema pasta natoa pepo la bado sijajiona special, bado sijaiona kesho, huwezi jua niko raiani, kesho kaniona central. Vijana sana zamani mkaniona mento, salute Joh Makini na mtambo show test bro. Thank you.
Odong in the building.
Yeah, let's go.
Show what you got.
You know what I'm saying? Yeah. Wapolo, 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 Wapolo. Wauni yeah, wauni yeah, wauni sikia, just a freestyle, au sio? Mitindo mingi napiga freestyle, mitindo huru, bado nazungusha duru. Huu ni usiku na chana naileta nuru, na paa juu kama njiwa makunguru. Niko fresh MCs bado naipatabasamu. Nipo kauz jiji la Dar es Salaam, natema mistari mingi alafu yenye hamu. Mistari ni mingi alafu wengi wanatabasamu. Fresh nimekuja niko fresh, sina stress. Tunapambana na game ili kupata cash. Fresh man hero na sipati zero, japo napiga juu ya biti ya DJ Zero. Wana kibao nasaka mafao, MC Odong ni mbishi kama Farao. Nafika kwao miso nyama yao, wananiita kibakuli sometimes nyama yao. Naona wanangu kibao hapa, MCs kitabu sina mithili ukata. Wanajua nikipiga freestyle na data, mimi nakaa Sinza wala sikai Tabata. Yo fresh tuko sawa, hatuwezi kupagawa, tuko moja jeshi fulani kama ukawa. Kudadeko kitupata watanao. Yeah, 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 uli bila kunawa. Thank you, thank you so much. Yeah.
All right, so anaitwa Odong. Jamani, vipi? Anaenda mjini Odong, anaenda mjini. Professor, inabidi tusikie bana some comments na nini kwa sababu huyu ni kijana.
Kweli dunia imjue. Umeona, tunataka kabisa leo tuhakikisha Odong safari yake ya muziki inaanza sasa. Kupata comment kutoka kwa Professor J sio jambo dogo. Odong, naomba nimkaribishe Professor J.
Bwana, unataka niseme au nichane? Zile, hebu piga huo mdundo kwanza nimsupport mdogo wangu ili tuoneshe haya mambo yapo sana. Piga makofi mengi sana kwa Odong. Nipe wapolo mwanangu tuone kuna kitu. Sasa wote weka mikono yako hewani tuoneshe watu wanapenda hip hop. For real, too much money, where you at? Odong, where you at? Yeah, mashairi yanatambaa upesi mithili ya kansa, isiyo zaidi ya Marcus Garvey na Black Panther. Usifurahi mwanzo na mwisho wake udoni, the heavyweight Joseph Ole na kupa warning. Longo longo umezidi, DJ mimi nipo spidi, hakuna noma, weka imara mimi nitazidi. Na weka mikono yako hewani. Hey! Wapolo, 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 wapolo.
Wauni. Wauni. Wauni.
Weka mikono hewani.
Wauni.
Mikono. Let's go, mikono.
Hey, hey.
Yeah, mikono. Odong, tuanze tumalizie Odong.
I'm here.
1, 3, here we go.
2, yeah. Nipo yeah. Say oh yeah. Say yeah. Say yeah.
Shishi Baby anamtunza Professor J.
Yeah.
Shishi Baby anamtunza Professor. Uh-oh. Uh-oh.
Yeah.
Zero, zero. Unajua Shishi alishawahi kutoa ngoma ya rap. So tusichukulie poa hii. Shishi alishawahi kutoa ngoma ya rap.
Na ndio. Ndio.
Professor atuonyeshe Shilole.
Eh?
Atuonyeshe.
Shule twenzetu. Twende. Ah, sio mimi. Hii session ya Odong. Mchombeze mdogo wetu. Umependa? Oh.
Eh bana,
Eh bwana, Shishi nice atupe michano kidogo kunogesha haya mambo. Wanaosema ndio mkono mmoja hewani namna hii. Let's go Shishi.
No, me I don't want to do rapping. My brother, I like the way ambavyo ana rap. My brother from another father. Oh. Unajua mimi nakujua wewe sana tangu niko Igunga nakaa kwenye tairi eh?
Ndio.
Acha twende nakusikiliza na nakuadmire. Nimependa ulivyokuwa na rap. Just go.
Lakini session bwana ya Odong. Session ya Odong.
Professor, hutaki kuchukua hizo 10,000 10,000?
Ananilingishia tu atoi, leta mkono. Wewe unaendelea sio?
Yes.
Yeah. Yule yule ni J na J ni yule yule. Mwanzo wekeni vikao kisha mnifanye mshtue. Dogo langu mihela inatoa ushauri wa bure, ila ma MC wa Bongo hawapendi kwenda shule. Achia basi hela, achia hela Shishi.
All right, zero. Thank you. Asante sana kwa Professor J, asante sana kwa Shilole. Anaitwa Odong. Yes, anaitwa Odong. Yes, kutoka Too Much Money. Professor, umemchana kwa mistari. So kama kuna neno lolote.
Heshima kubwa sana kwa Odong. Shishi kanipa hela, lakini hela yako mwanangu.
Uh-oh.
Yeah, shukran sana bro. Shukran sana chief.
Wow. Wow. Thank you. So Professor J, asante sana kwa hiyo heshima.
Na nimefanya hivi kwa sababu mmoja kati ya promising upcoming artist ambao naamini baadaye watakuwa kina professor ni Odong.
Yeah.
Ana uwezo wa kuandika lakini ana uwezo wa ku freestyle. Kwenye hip hop ya sasa hivi tuna upungufu wa vitu kama hivyo. Odong mnaweza mkatoka hapa hadi Morogoro ana freestyle.
Wow.
Anapiga vitu papo kwa papo, papo kwa papo. Too much money, pigieni makofi mengi, mnatengeneza kizazi cha maana. Odong, big up man.
Shukran sana chief.
Yeah.
Alright, lakini pia huwezi ukaizungumzia entertainment bila kutaja ma-icon ambao wamekuwa wao wakisport talent mbalimbali.
Shukran sana brother.
So naomba tumsikilize Mheshimiwa Mbunge Tale Tale, karibu sana.
Siku hizi ukiongea kama vile mzee hivi. Mheshimiwa Spika,
Uh-oh.
kiukweli kabisa mimi nimependa dogo anavyotambaa. Hakuna kitu kigumu kama kufanya hip hop na kushangiliwa na watu kupokea. Na mara nyingi tumezoea kuona wasanii wakiimba ni mtu anawatabiria makubwa. Nchi zilizoendelea wenzetu, kwa msanii kama Professor J Kusimama tu kwenda kumpa hata mkono Dogo, maana yake Dogo anakwenda mbali. Dogo, mimi nikwambie vitu viwili ambavyo vya kuzingatia.
Shukrani sana. Asante sana mheshimiwa. Ndio.
Music is all about discipline.
Yes sir.
Yule mkinga wa watu kutoa hela zake kukupa wewe uende studio haimaanishi kwamba yeye ana pesa za kuchezea. Ana dhamira ya kukuza talenti yako, lakini talenti yako inalindwa na nidhamu yako.
Kabisa. Ndio.
Nenda kashike talenti yako kwa kusimamia kwenye eneo la nidhamu yako.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa.
Simamia, kaisimamie Too Much Money, lakini simamia nidhamu yako ili Too Much Money ifike mbali. Ni hayo tu.
Asante sana mheshimiwa.
Wow.